Mrengo wa kushoto washinda uchaguzi wa bunge nchini Ufaransa. Urusi yaripoti milipuko mikubwa baada ya shambulizi la droni. Na mamia ya watu wakusanyika kwa tamasha la ukumbusho baada ya maandamano makali nchini Kenya. Habari kamili. Paris. Muungano wa vyama vya mrengo wa kushoto wa New Popular Front NFP umepata ushindi wa kushtukiza dhidi ya chama cha mrengo wa kulia cha National Rally RN katika duru ya pili ya uchaguzi wa bunge wa mwaka 2024 nchini Ufaransa. Hakuna muungano hata hivyo umeweza kupata wingi wa kura kujitosheleza kuunda serikali kivyake. Ukosefu wa wingi wa kura kwa muungano wowote unatishia kuitumbukiza Ufaransa katika msukosuko wa kisiasa na kiuchumi. Chama cha mrengo mkali wa kulia cha National Rally chake Marine Le Pen kimeongeza pakubwa idadi ya viti vyake, lakini kimeshuka sana kwenye matarajio yake. Waziri mkuu wa nchi hiyo Gabriel Attal, anayepanga kujiuzulu leo, amesema nchi yake inakabiliwa na hali ya kisiasa ambayo haijawahi kushuhudiwa. Huku michezo Olimpiki ikikaribia, Attal amesema yuko tayari kusalia kwenye wadhifa wake kwa kadri inavyohitajika. Rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amebakisha miaka 3 tu katika uongozi wake kama rais wa nchi hiyo. Moscow. Mamlaka ya Urusi imesema jana kwamba shambulizi la droni la Ukraine limesababisha milipuko kadhaa katika eneo la kusini mwa Urusi la Voronezh. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, gavana wa eneo hilo Alexander Gusev alisema kuwa vitu vilivyokuwa na nyenzo za kulipuka vililipuka baada ya droni za Ukraine kudunguliwa karibu na Podgorensky kusini mwa mji mkuu wa mkoa wa Voronezh. Tovuti ya habari Ukraine Pravda iliripoti kwa bohari ya mita za mraba 9,000 iliyohifadhi roketi za jeshi la Urusi, risasi na makombora lililengwa. Mamlaka ya Urusi haikuthibitisha ripoti hiyo, lakini kanda za video ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kufuka kwa moshi mkubwa katika eneo hilo. Awali, wizara ya ulinzi ya Urusi haikutoa habari yoyote juu ya shambulio hilo la droni katika eneo la Voronezh, badala yake kutaja shambulio tofauti la droni za Ukraine katika eneo la mpaka la Belgorod ambayo inasema lilidunguliwa. Nairobi. Mamia ya Wakenya walikusanyika jana katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi kwa tamasha la kumbukumbu ya watu waliouawa kufuatia maandamano makali ya kupinga nyongeza ya ushuru yaliyomfanya kiongozi wa nchi hiyo William Ruto kufutilia mbali mswada wa fedha uliozua utata. Watu walimiminika katika uwanja wa Uhuru Park katikati mwa mji huo kuanzia saa 6 mchana kusikiliza wasanii na kuwakumbuka waliofariki. Umati mkubwa wa watu uliimba "Ruto lazima aende", wakirejelea matakwa yaliyotolewa na waandamanaji katika wiki zilizopita, huku akipeperusha bendera za Kenya na kucheza mbele ya waimbaji na wasanii. Mashirika kutetea haki za binadamu yamesema kuwa maandamano ya awali ya amani yaliyokuwa yakiongozwa na vijana maarufu kama Gen Z yaligeuka kuwa ghasia na kusababisha vifo vya watu 39. Tamasha hilo lilifanyika katika siku ya kile kinachoitwa Sabasaba, siku ya saba ya mwezi wa saba, kuashiria wakati wa mwaka 1990 ambapo upinzani uliibuka kutaka kurejeshwa kwa demokrasia ya vyama vingi nchini humo.